Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yametendeka. Ni asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Na ombi langu ni kuwa endapo wewe ni mgeni, please consider subscribing and consider sharing our content. Karibu ni wapashe. Kuna jambo ambalo nimeweza kujifunza siku ya leo by the way. Na hilo jambo, unajua uzuri wangu nikishajifunza kitu huwa kinasalia kwa akili. Nimeweza kujifunza kwamba wanasiasa huwa wanajifanya kuwajali wananchi kipindi ambapo hawapo kwenye serikali. Moso wanasiasa wa opposition huwa wanajifanya sana kuwajali wananchi, wanajifanya sana kusimama na wananchi ambao wanateseka kipindi ambapo yuko nje ya serikali. Na huyu mwanasiasa kipindi ambapo yuko upande wa opposition ama nje ya serikali anajifanya sana kulima serikali. Hey, atolewe mamlakani, afanye nini? Hey. Wanajifanya sana. Lakini by any chance huyu mwanasiasa mwenye alikuwa opposition aweza kupewa nafasi aingie ndani ya serikali, aweza kuchaguliwa kama waziri, aweza kuchaguliwa maybe kuelekea kwa idara yoyote ya serikali, huwa anasahau wananchi kabisa. Anaanza tena kusifu ile serikali ambayo alikuwa anapiga msasa, alikuwa anailaumu kwa kuweza kuwatesa wananchi. Like today, William Ruto was in Kakamega County. By the way, anaendelea na kampeni, so mimi nawaambia kwamba William Ruto ameanza kampeni. Kama mnangoja maendeleo, ngo ngo. So kipindi ambapo William Ruto alikuwa upande wa western part of Kenya, moso katika kaunti ya Kakamega, Oparanya kama aliyekuwa governor wa kaunti ya Kakamega ilikuwa ni lazima apatikane pale kwa sababu ile ni ngome yake. Sasa aweze kuambia watu wa Western wafanye kazi pamoja na William Ruto. Oparanya aliweza kuzungumza maneno fulani, wananchi wakamwangalia tu hivi wakasema, we mzee, hutujui. Oparanya alikuwa anajiongelesha. Sikiliza hii kanda.
Nimewachia wakina Madulu. Sasa mimi nataka niungane na rais tufanye maendeleo hapa Kenya, na hivi karibuni nitakuja hapa niseme ile wizara ambayo amenipa nini iko ya kusaidia watu wa Kakamega, haswa wale vijana wetu wengi ambao hawana kazi, si ndio? Mnakubali tufanyie pamoja? Mnakubali? Nione wale wamekubali nifanye na rais. Rais, unaona wale vile wa Kenya wako, watu wa Kakamega wamekubali tuungane na wewe, tusaidie wewe ujenge nchi yetu ya Kenya. Na hizi siku wiki moja nimekuwa kwa serikali, nimeona hii serikali imefanya mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa hapo nje, sikujua ile iko ndani, lakini sasa nimeingia ndani, nimeona ile iko ndani. Rais, nakuomba wale tulikuwa tunaenda huku na huku tukiongea mambo, sasa utuachie tufanye tu na wewe. Mumekubali? Mungu awabariki.
Oparanya is a good example of those politicians I spoke about kipindi ambapo wako opposition huwa wanajifanya sana kwamba wanapiga serikali msasa, wakisema kwamba wanasimama na yale mateso ambayo wananchi wanapitia. Si hata wewe uliweza kuona Oparanya akiwa kwenye maandamano anasema kwamba William Ruto atolewe mamlakani kwa sababu ameongeza gharama ya maisha, ameongeza ushuru. Oparanya alikuwa anapigwa tear gas kwenye maandamano. Sasa hivi ameingia kwenye serikali. I never expected such a leader like Oparanya kuweza kuongea matope kama yale ambayo ameweza kuongea. Oparanya anatuambia kwamba kipindi ambapo alikuwa nje ya serikali hakuona chochote ambacho serikali ilikuwa inafanya. So ameingia ndani ya serikali, ameona mazuri ambayo serikali imeweza kufanya, si ndio? Kuongeza ushuru, hayo ni mazuri ambayo serikali ya Bwana Ruto imeweza kufanya kulingana na Oparanya. Kuongeza gharama ya maisha, hayo ni mazuri ambayo Oparanya anatuambia kwamba serikali imeweza kufanya, si ndio? Ladies and gentlemen, serikali kusababisha makampuni kuwafuta wananchi kazi, hayo ndio mazuri ambayo Oparanya anatuambia kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kufanya, si ndio? Wanasiasa ni wale wale. Mtu asije akakudanganya, oh, sasa ninasimama na wananchi, oh, sasa sijui nini, yule mjamaa tole. Wacha nikwambie, mwanasiasa ni mwanasiasa. As long as interest zake zimeweza kutimizwa, anaweza kakuuza. The way Oparanya ameweza kuwauza watu wa Western, alikuwa anaongea, hakuna mwenye anampigia makofi, watu wanamwangalia tu wanashangaa, na huyu mzee mwenye tulikuwa tunaheshimu hivi ndiye anaongea matope hivi. For God's sake, ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka kwa huo mkutano. Oparanya is being known as a mobilizer. Oparanya is known as a mobilizer. And Western is known as an ODM zone. And because Oparanya was the deputy party leader for ODM from western part of Kenya, Moso Kakamega County, people rallied behind Oparanya. So when President Ruto planned that he was to visit Kakamega County, he had to beg Oparanya to accompany him so that wale watu wa ODM wakiona Oparanya, wale wafuasi wa Oparanya wakiona Oparanya, watafuata Oparanya kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto. And that's why tuliweza kusikia Oparanya akisema kwamba sasa nimeweka siasa kando, nimeachia sijui ni akina nani, tunafanya kazi na William Ruto. Kwa hivyo ninawaomba nyinyi muingie ndani ya serikali. That is what William Ruto needed. But ladies and gentlemen, nikiweza kusubject picha za Kisii, picha za Coast na picha za Western, watu walikataa kukuja kwenye mkutano wa William Ruto upande wa Western Kakamega County because Kisii walilipwa wakakuja wengi, Nyamira walilipwa wakakuja wengi, japo waliweza kupigia William Ruto kelele, walimuheckle. Vile vile Kakamega, yani Coast, waliweza kulipwa wakajitokeza wengi wakamkaribisha William Ruto. But now upande wa Kakamega, licha kwamba wanampenda Oparanya, wameweza kujitokeza wachache. And to make the matter worse, let me analyze that. Let me analyze that video. Watu walikuwa wachache ndio, but Oparanya kuna kitu ambacho aliweza kukifanya, I think hata wewe hujaweza kukigundua. Oparanya alikuwa amelipa vijana wa kama sio 50 ni 30 hapo mbele pahala ambapo alikuwa anaangalia wale ambao alikuwa amepea bendera, akizungumza wapige makofi, wafanye nini? Wanyooshe bendera juu, aonekane kwamba anakubalika nyumbani. But Oparanya akaweza kupea mgongo sehemu ambayo ilikuwa na Wakenya wengi na sehemu ambayo haikukuwa inaitikia, haikukuwa inakubalia hotuba yake ambayo alikuwa anapeana. Ishara kwamba haya maneno ambayo Oparanya anasema eti kwamba kipindi ambapo alikuwa ndani, alikuwa nje ya serikali, Hakukuwa anaona chochote ambacho serikali ilikuwa imefanya. Kipindi ambapo ameingia ndani ya serikali, ameona mazuri ambayo serikali imeweza kufanya, anajizungumzia yeye mwenyewe. Watu hawajaweza kukubaliana na maneno ambayo anazungumza. And this is a clear indication that the Kakamega people are against the Azimio joining the REG government. Inaonekana kwamba watu wa Kakamega wameweza kukasirishwa na kitendo ambacho Azimio waliweza kuingia ndani ya serikali Muso Oparanya. And that's why unaona wamechill tu, hawakuweza kumpigia William Ruto kelele, wameweza kuchill, hawaitikii, wanawaangalia. And that's why uliweza kuona aliweza kupindusha William Ruto, akaangalia kwa wale watu ambao alikuwa amelipa, kipindi ambapo atakuwa anazungumza hata kama ni matope, wanapiga shangwe. And that is politics, ladies and gentlemen. Hii ni aibu kubwa kwa wanasiasa ambao walikuwa wamejizoelea umaarufu kutoka kwa wananchi kwamba wao ni viongozi wazuri, viongozi ambao wanawajali wananchi, kipindi ambapo hao hao viongozi wanawasaliti wananchi. Let the truth be spoken. Unajua, ilifika kipindi ambapo Oparanya alikuwa considered kama mtu ambaye atakuja kumtoa William Ruto mamlakani 2027. Ilifika kipindi hata Raila Odinga, Hassan Joho, Opiyo Wandayi, John Mbadi waliweza kuonekana kwamba they are the saviors of people. Lakini kipindi ambapo waliweza kuingia kwenye serikali, sasa hivi wanashirikiana na serikali kuwanyanyasa wananchi. Of course, maeneo ambayo wanatoka watu wanaweza wakawakubali kama mtu yao, but waliweza kupoteza imani na wananchi. Of course, kuna baadhi ya wananchi ambao ni wa muungano wa Azimio, but hawajaweza kukubaliana sana na jinsi ambavyo waliweza kuingia ndani ya serikali kuwatesa wananchi. What is your take? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Nifuate tu upande wa Facebook, alafu tutasemezana mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Bye bye.